Tunashirika na wadau wote kwanza kutoa elimu ya usalama barabarani kwa mashule 10. Tunaanza klabu ya usalama barabarani. Tunashirika na polisi kuandaa kitu tunaita mahakama ya watoto kwa ajili ya usalama barabarani. Na kama tutaona leo, tunaboresha miundombinu kwa wote wanatembea kwa miguu na wanatumia baiskeli kama nyie watoto.
Sasa kupitia huu mradi na haya ambayo umeyafanya, ninaamini kabisa kwamba tutapunguza matukio kwa 100%. Kituo cha mabasi pale barabara ya 12 na 13 tumekifuta, kuanzia leo hakitakuwepo. Magari yote kituo kile tumekifuta kuanzia leo.
Makofi wanafunzi.
Kwa hiyo siamini kama kuanzia leo mnaweza mkakuta gari pale ili wanafunzi wetu waweze kuvuka salama. Lakini sheria inakataza mtoto chini ya miaka 9 kupanda pikipiki. Lakini mara nyingine huwa wanashuhudia watoto wa nasari chini ya miaka 3 au wengine wa miaka 4 na amekaa juu pale kwenye tank anasafirishwa kwenda shule. Athari zake ni kubwa. Mbali ya kuwa kwenye probability kubwa ya kuumia akipata ajali, lakini pia kiafya si nzuri sana. Inaweza kaathiri mfumo wa upumuaji wake kwa kipindi chote ambacho anapulizwa na upepo mkali anapokuwa pale mbele, kwa sababu hakuna vizuizi vya aina yoyote. Lakini wazazi pia wanachangia kwa kupakia watoto wao kwenye bajaji. Nilishuhudia bajaji tumeikamata na watoto 11. Sasa sikuwa naamini sana, lakini watoto 11 tumewakuta kwenye bajaji.
Tunawapelekea salamu wale ambao wanaendesha pikipiki ovyo na kuacha njia ambayo wanatakiwa kupita, wakaja kupita kwa njia waenda kwa miguu, na kwa bahati mbaya zaidi ikitokea akasababisha ajali, atakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo wanafunzi, naomba msiwe na mashaka, na tutahakikisha kwamba watumiaji wa barabara katika maeneo ya vivuko vyote ambavyo vimeandaliwa lazima waheshimu wanapofika kwenye maeneo ya vivuko.